Katika dunia ambayo wengi huanza lakini wachache hudumu, simulizi ya Mchungaji Wilfred Lai ni ushuhuda wa uaminifu, kujitoa na kuitikia wito wa Mungu. Alizaliwa mwaka 1956 huko Machakos, Kenya. Mwanzo wake haukuwa madhabahuni wala majukwani, ulikuwa katika maisha ya kawaida, akifanya kazi benki. Lakini ndani yake kulikuwa na sauti ya wito, sauti iliyokataa kunyamazishwa. Mwaka wa 1982 alichukua hatua ya imani, akaacha kazi yake yenye uhakika, akachagua njia ya huduma bila kujua yote yatakayokuja, mbali akiwa na imani kamili kwa Mungu aliyemwita. Hapo ndipo safari ilianza, safari ambayo leo imechukua zaidi ya miaka 50 ya huduma, ikigusa na kubadilisha maisha ya maelfu ya watu. Kutoka mwanzo mdogo, akihudumia kundi la watu wachache tu, alisimama imara, hatua kwa hatua, kwa maombi, kwa imani na kwa kujitoa. Huduma ilikuwa na kuwa kile tunachojua leo kama Jesus Celebration Center, mahali pa ibada, matumaini na mabadiliko kwa wengi. Lakini zaidi ya majengo na idadi ya watu, safari yake imejengwa juu ya jambo moja kuu: uaminifu. Uaminifu katika maombi, uaminifu katika neno, uaminifu katika kumtumikia Mungu hata wakati haikuwa rahisi. Kwa miaka mingi amebeba maono ya kuinua watu, watu waliokita mizizi katika neno la Mungu, waliokomaa katika imani na walio tayari kusimama katika kweli. Hivi majuzi amesherehekea miaka 70 ya maisha na zaidi ya miaka 50 ya huduma. Si tu kusherehekea siku ya kuzaliwa, ni kusherehekea neema ya Mungu. Miaka 70 sio tu hesabu ya muda, bali ni hesabu ya athari, maisha yaliyoguswa, imani zilizoinuliwa, vizazi vilivyolelewa. Safari yake inatufundisha kuwa kusudi halipatikani katika raha, bali katika utii, kwamba mafanikio ya kweli hayaji kwa haraka, bali hujengwa kwa miaka ya kujitoa na kusimama imara. Na pengine funzo kuu ni hili: Mungu anapomwita mtu hamwahidi urahisi, lakini humwahidi uwepo wake katika kila msimu, kila changamoto na kila jaribu. Mungu amebaki mwaminifu. Hivyo hatumsherehekei tu mtu, tunasherehekea maisha yaliyosema ndiyo kwa Mungu, maisha yaliyochagua kusudi badala ya raha, maisha yaliyodumu hadi mwisho. Na tunapoendelea kumheshimu katika hatua hii ya miaka 70, na sisi pia tuhamasike kuitikia wito, kudumu katika imani na kumtumainia Mungu, maana aliyemwezesha atatuwezesha nasi pia.